Nimeng'aa kama kawaida, niko na uzi wa Yanga lakini mimi nawakilisha Tanzania Sports Influencers Promotion.
Bwana, kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha la usajili lilifunguliwa bwana.
Ndiyo.
Labda Young Africans unaona maeneo gani wanataka kwenda kuboresha zaidi?
Ukiangalia kikosi chetu kiko bora, lakini ukiangalia zaidi labda kama kwenye safu ya ushambuliaji kwa sababu kuna tetesi za mtu kama Boyeli kutakiwa na vilabu vingine, kwa hiyo pale akiongezwa mtu mwingine tukipata tena na namba 10 nyingine, nadhani timu itakuwa bora zaidi, lakini kwenye maeneo yote nadhani timu imeenea.
Bwana, kuna mmoja ya mchezaji ambaye yuko AFCON na bahati nzuri alipachika bao kwenye timu yake ya taifa. Ni moja sakata anayosema Young Africans wanahusisha naye. Sijui umeshamjua?
Mimi sijamjua kwamba ni mchezaji gani, lakini kuhusishwa pengine labda na mashabiki, lakini viongozi kama viongozi au uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi haujasema lolote. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawa ni mchezaji mzuri alafu mashabiki wakawa wanamtaka wao, umeelewa? Sababu kuna mchezaji ambaye anatakiwa na uongozi na kuna mchezaji ambaye mashabiki wanamtaka. Sasa sijajua kama ni mchezaji wa mashabiki au mchezaji wa viongozi, lakini hii AFCON tutakwenda kuangalia wachezaji ambao wataweza wakatusaidia zaidi, kwa sababu wachezaji ni wengi na hii ni michuano mikubwa sana barani Afrika.
Unaona Boyeli hatoshi kwenye kikosi cha Young Africans?
Anatosha, isipokuwa amepata dili sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo anaweza akaondoka kama kipindi kile ambacho Mzize alivyokuwa anahitajika au nani ambaye ameondoka, Aziz Ki ameondoka. Kwa hiyo kama akiondoka maana yake afanye replacement, lakini kwa namna kikosi kilivyo cha Yanga, mimi sina mashaka na wachezaji ambao wapo kwenye timu yetu.
Meja ni dili ama kiwango kidogo cha kumweka Prince Dube, maana yuko moto hasa hasa.
Huwezi ukawa mchezaji mwenye kiwango kidogo alafu ukawa unachezea timu kama Yanga. Yanga ni timu kubwa sana. Huwezi ukawa una kiwango kidogo ukachezea Yanga. Kwa hiyo mimi ninachoamini na nilichokisikia ni kwamba amepata dili sehemu nyingine ambako ataenda kuhudumu kama ambavyo wachezaji wengine wameweza kuruhusiwa. Huwezi ukamzuia mchezaji asiende kucheza sehemu nyingine kwa sababu mchezaji yeye hachezi pale Yanga kwa sababu ya mapenzi ya Yanga. Anacheza kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kazi. Na ndio maana Stephane Aziz Ki ameondoka sasa hivi ameenda Wydad kwenda kutafuta malisho bora zaidi.
Unaona Young Africans ikifanya vizuri.
Yes, of course Yanga inafanya vizuri. Hapa tulipo tuko vizuri kwenye ligi, tuko vizuri. Tuko kwenye upande wa sasa hivi wa makundi kwa ajili ya kutafuta robo finali, na naamini tunaweza tukafanikiwa katika mbio zetu za kufika kwenye robo, nusu ama ikiwezekana finali.
Unaona kiwango cha Prince Dube sasa kimekuwa imara zaidi.
Of course Dube ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati mchezaji unaweza kupitia kwenye madhira mengine au wakati mwingine atmosphere ikawa haijakufavor, lakini ni mchezaji mzuri sana na unaona AFCON ni namna ambavyo ana perform, unaamini kwamba hajashuka kiwango na ni mchezaji ambaye ni tumaini sana kwa timu yetu ya Yanga.
Moja furaha ya wananchi wa Young Africans kuona mechi yao ya marudiano dhidi ya FAR Rabat kuelekea pale Morocco, mchezo bila mashabiki. Kwa hiyo hii inakugia faida yoyote ukiwa kule ugenini?
Faida kwa sababu mashabiki kwa wenzetu waacha mashabiki wana kikundi chao kinaitwa Atlas, yaani kikundi cha mashabiki wazalendo ambacho hata sisi hapa Yanga tayari mimi nishakianzisha, tunajiita wazalendo wa Jangwani. Wanachotuwini ni hapo kwa sababu wanashangilia mwanzo mwisho, wakati mwingine wanarusha na mabaruti, wanafanyaje kiasi kwamba kama ukienda kwa wasiwasi unaweza ukapoteza mchezo. Kitendo cha kutokuwa na mashabiki kwetu sisi itakuwa ni advantage kubwa sana kwa sababu tutakwenda kucheza bila pressure kubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ni nafasi nzuri sana kama wenzetu wanacheza bila mashabiki.
Unaona wanaenda kutoboa ukiwa pale ugenini.
Of course ndio malengo yetu. Malengo yetu si kushinda karibia kila mechi ili tuweze kuweza kuqualify tukiwa yani mapema. Unajua ukiqualify mapema unakuwa una uhakika na pengine hata unaipangiwa naye anakuwa ni mdogo.
Kikosi cha Yanga kinatosha kwenda kuongoza grupu ambalo ipo.
Kinatosha. Hatujafanya vibaya kwenye michuano hii, kwa hiyo naamini kwenye hilo. Lakini nyongeza ya wachezaji kwa sababu hakuna kikosi ambacho kinachotosha duniani, na ndio maana huwa kuna madirisha ya dirisha dogo na dirisha kubwa. Hakuna kikosi ambacho duniani kinatosha, hapana. Hakijawahi kutokea. Na ndio maana wanaweka madirisha dogo, madirisha kubwa kwa ajili ya kuboresha maeneo fulani fulani ambayo umeona labda hajakaa vizuri.
Vipi Celestine Ecua kwenye upande wa Young Africans? Je, msimu wa dirisha dogo aweze kuachiwa ama la?
Kuwa ni wanasema the matter of time, yani kwamba muda utakuja kuongea kwa sababu amekuja kwenye kipindi ambacho hajakaa muda mrefu na kuna vitu anataka kuprove watu, kwa sababu katika nafasi zake wametoka wachezaji wakubwa ambao walishafanya vizuri Yanga na pengine historia akasikia kwamba kuna wachezaji walitoka, umeelewa? Kwa hiyo yeye anataka aonyeshe kwa muda mfupi, lakini akitulia vizuri ni mchezaji mzuri sana na atakuja kutusaidia. Huwezi ukawa yani mpira si kama chumvi kwamba unaweka tu na kolea hapo hapo. Na mimi ni mchezaji mzuri na akipata muda mzuri na akatuliza akili yake vizuri atatusaidia sana wana Yanga.
Swala la ujenzi wa uwanja kwa upande wa Young Africans, siku 100 zimepita na hatuoni chochote kinachoendelea pale Jangwani, labda ni nini shida?
Kwenye upande wangu mimi sijui kinachoendelea, na hilo swali mimi nikilijibu mimi nitakuwa na ukosea uongozi, kwa sababu hili swali la kuuliza uongozi, mimi niulize katika eneo langu la ushabiki kwamba nashabikia vipi, naendaje uwanjani, nanunuaje jezi, nakataje kadi ya wanachama hivyo. Lakini swala la kwamba uwanja umekuwaje, taarifa ilisemekana ni siku 100, lakini nadhani Engineer Hersi atakapokuja nadhani atalielezea vizuri. Mimi siwezi kumuelezea yeye kwa sababu nafasi yangu mimi ni ndogo sana. Yeye mwenyewe atakapokuja aulize swali lake, kwa sababu kila mtu aulize swali lake.
Lakini wewe ni mwanachama, una wajibu wa kuuliza.
Tuna utaratibu wetu sisi wanachama kuuliza. Hatuwezi kuuliza kwenye maiki. Kwa hiyo kama na shida ya kujua uwanja, maana yake ninaweza nikaufesi uongozi moja kwa moja. Sasa sijakutana na kiongozi yote kumuuliza hivyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama hizo siku 100 zilizoahidiwa zimeisha. Lakini kwa sababu waandishi wa habari wamelichokonoa hili, atakapokuja kiongozi nitatutumia utaratibu wa kikatiba ili nijue kwamba nini kinachoendelea, na panapo majaliwa ukiniuliza nitakuwa na majibu ya kujibu. Lakini kwa sasa kwa kifupi sina ninachokielewa, nasubiria Engineer Hersi atakapokuja, pengine wanahabari mtamuuliza yeye ili aweze kutupa majibu wote kwa pamoja.